Nimekutamani wewe.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi.
Welcome everyone for today video. Na mavida nitakuwa natoa ni itakuwa tu mavida funny funny nimekama across kwa any platform, ikuwe TikTok, YouTube, Instagram, any place.
Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka.
Lakini Pastor Ng'ang'a yako na mchezo sana. Mi naweza encourage tu watu, kama unaenda huko usiende huko ufanye vituko. Ona sasa mzee wa mtu amepigwa kofi. Sasa huyo mzee akienda home na labda hata mtoto wake aliona akipigwa kofi atasema aje sasa, ama bibi yake?
Hizo ngumi alikuwa anarusha ngumi kama rungu.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma.
Jesus Christ.
Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah?
Mbona sasa include mtu hayuko? Si huyo alikuwa anakusikiza?
Una concentrate na nini? Una concentrate na namwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka.
Wachana tu huyo mama. Huyo mama alikuwa tu anakusikiza, hakuwa ana concentrate na huyo mzee mwenye alikuwa analala.
Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Unaona wanawake wale mnasema mnashindwa. Chukua shati ya bwana yako kama hayuko, vaa.
Really?
Chukua socks zake vaa. Na shati vaa. Rudisha hapo, mweke. Sasa akienda kwa yule msichana wakiongea nayo, uko ama hauko?
Lakini pastor, wewe ni kama unatupima. Hii mambo ni ukweli ama tu unatufunga macho?
Shut up. Si shati, si maneno yako iko kwa hiyo. Wataanza kugombana tu wenyewe tu, wenyewe tu.
Twende sasa kwa next pastor, na ni Pastor Ezekiel. Hebu tusikize kwanza huyu mzee analalamika sana.
Sasa watoto wangu hata watongozi wasichana.
Wallahi you are gay. Wallahi you are gay.
Wako tu kwa nyumba tunang'ang'ania remote.
Wasichana wafanywe nini?
Hawatongoe, niko na vijana wawili. Wako tu kwa nyumba.
Na wasichana
hawatafuti wademu.
Kai mwathani Yesu.
Wako tu hapo.
Vijana hawatafuti warembo.
Ni remote. Baba, kuna remote yetu. Leta remote. Leta remote. Na ni kwangu.
Na wako na umri gani?
37.
Lakini generation yetu ya Gen Z, ogopa sana. Watu siku hizi hawataki kabisa kuoa. Hawataki.
Sitaoa haraka. Kwanza nitapumzika kidogo.
Tuingie sasa kwa King Kalala. Sijui kama mumeona hiyo ya style ya King Kalala.
Ai, King Kalala. Yaani napita hivi TikTok nashindwa Ugoshodo ni nani ameiva hivi, kumbe ni King Kalala. We umeanza ku lose gangster points manze. Ati sasa ushachange style bana. We wacha bana. Rudisha your old face yenye tulikuwa tumekuzoea, unakaa Jose.
Kwani amtaki King Kalala akuwa hata mrembo?
Unakaa Ndiragu.
King Kalala nilikuwa nimengoja ndevu. Ni nini sasa?
Bana, napita hivi TikTok nashindwa Ugoshodo ameiva, kumbe ni King Kalala. We wacha bana.
Nilikuwa nangoja uoe.
Vitu unaongeanga ni za ile sura yako ya kitambo.
Bana.
Full stop. Hizi vitu umeanza kushuka shuka hapa, sijui kushuka pesa mingi mingi mingi, hapana wewe. Rudisha matuta zako wewe.
Turudi sasa kwa mapasta. Lakini hata mi naona sasa nitaenda kusomea kukua pasta. Naona kukua pasta iko na pesa.
Sijui nipitie hapa mnione na hiyo gari yangu. Niko na kengine kadogo hivi. Kama Mercedes, ka viti mbili tu yangu na mke wangu. Unafinya button kanajifungua. Hiyo naendaga nayo nini? Naendaga na mke wangu round round.
Saa hii nikitoka hapa naenda airport, naingia ndege, jioni nitarudi. Sunday niko hapa very early in the morning. Thursday nilikuwa nimetoka huko na ndege.
Sasa itabidi tu tumekuwa mapasta bana. Hata mi naweza hubiri. Kitu tu inaweza nishinda kwa upasta ni hiyo kutotoa base.
Nimekutamani wewe.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi. Hata hapo umeniambia, hata hapo umeniambia unanitamani mimi.
Sasa unaona nikipita kwako nataka nipite.
Ngoja. Ulitamani mimi saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani.
Sasa nikipita kwako
Tukalale sasa mimi mzee hivi utaniweza kweli? Mama, umesikia nimetamaniwa. Sasa shauri yako, nimetamaniwa. Lakini siwe ni Gen Z ile sinifala au vipi? Siwe uko majuu.
Tuende sasa mpaka Vietnam.
Huyu anasema ya kwamba huyu siafiche hao matem wa Butere, Kasongo asikuche akawapata. Kwa hivyo ndugu, ndakujibu namna hii ya kwamba mapua yangu sio mapua ya mafichoni,
Oh my God.
wala sio nyumba ambayo binadamu ambao wamekosa wanafaa kujificha, bali mapua yangu ni ya kasi ya kupumua. Na ndugu yangu, ukiendelea na ile dawa ambayo unatumia, huenda ukaaga dunia.
Walikula yote, hawakuniachia kitu. Walikula yote,
Oh my God.
hawakuniachia kitu.
Dunia haina huruma ye, dunia haina fadhila ye.
I hope tunaendelea kuenjoy. Tuingie sasa kwa makamba, comeback deadly deadly.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Thank you for watching everybody. I'm sure kila mtu ameenjoy. Tupatane in the next video episode.